Kukuimbia Baba tumekuja kukusifu Yawe, tumekuja na mioyo ya shukurani.
Kwa jina la Yesu, huo mchanga walioweka kwenye makalai, huo mchanga walioweka kwenye chupa, huo mchanga walioweka kwenye vyungu, nateketeza, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napeleka moto katika jina la Yesu, napeleka moto katika jina la Yesu, napeleka moto kwa jina la Yesu katika mji huu, mji wa Kakola, nateketeza kwa jina la Yesu.
Alafu tuongeze spidi. Moja, mbili, zungusha, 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 zungusha. Moja, mbili, moja, mbili, tatu, nne.
Haleluya. Sasa ni zamu tena ya mhubiri mwingine, na wewe penda kuhubiriwa. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee siku hii nyingine. Nimesimama mahali hapa jana nikatangaza tenda, nikawapa tenda watu. Sasa sijaona kuja kuchukua contract ya kufanya kazi. Sijawaona, sijui hawapo. Nilisema hawapo. Haleluya. Maana nilikuwa nasikia nyimbo za sifa hapa, wachawi wameogopa, nikasema kuisha habari yao. Hey. Tunaye Yesu mbabe. Waimbaji hapo walikuwa wanasema nani mbabe? Nani mbabe? Nani kamanda? Ni Yesu, sio wachawi. Ndio maana hao wanawasema sema hawana lolote. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 nitaanza ule mstari wa 5 mpaka ule wa 28, nikikuletea ujumbe unaosema mpango wa kifo uliopangwa na roho chafu kwa mwanadamu. Mpango wa kifo uliopangwa na roho chafu kwa mwanadamu. Mpango wa kifo uliopangwa na roho chafu kwa mtu. Mpango wa kifo. Mtu hafi hivi hivi. Uko mpango umeandaliwa, uko mpango umekusudiwa, uko mpango umewekwa kwa ajili ya mtu. Jana nikasema kwa habari ya jeshi. Jeshi limesimama katika vitengo mbalimbali, na hata katika magonjwa kuna aina za majeshi yanayosimama kusababisha magonjwa. Ukizungumzia kansa, kuna pepo wanaoitwa kansa kwenye ulimwengu wa roho. Kazi yao ni kuleta magonjwa aina ya kansa. Ukisikia TB, kuna jeshi la pepo aina ya TB. Hawawezi kusababisha ugonjwa mwingine zaidi ya TB. Ukisikia kisukari, kuna pepo mchafu aina ya kisukari. Kakutana na binti wa miaka 11 ana kisukari sugu sugu.
Ishi kwa sindano mbili kila siku, ndo maisha yake. Maana usipochoma sindano hali yake ni mbaya. Hospitali madaktari wametoa rufaa, aishi kwa sindano. Kisukari sugu. Nikamuuliza mama yake, nikamuuliza wewe, huyo binti umri huu amekula sukari kiasi gani mpaka ionekane kwenye mwili imezidi kiwango cha mwisho? Yeye akasema hajui. Uko mpango ulioanza kutengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Wakati namchukua maelezo, nikamuuliza swali, kabla ya kuugua binti yako, mama, haujawahi kuota ndoto yoyote? Mama kainama. Alipoinuka akasema hivi, aliwahi kuota ndoto, na ile ndoto alimuona mwanamke amekuja na bomba la sindano lina majimaji ndani, kama mtu anayetaka kuchoma mtu sindano. Amejifunga sura haonekani. Na alipofika anamuona, akamwendea binti yake amelala, akamchoma begani ile sindano, na yale majimaji yakaishirizia mwilini. Akashtuka, akazania ni ndoto tu. Baada ya wiki binti akaugua. Anaugua, wakampeleka hospitali. Peleka hospitali, akaambiwa ni kisukari sugu, hajawahi kuugua. Uko mpango unaotengenezwa ni jeshi. Nikamwambia mama, hiki ndicho chanzo cha ugonjwa wa binti yako. Hana kisukari, ila ana pepo la kisukari lilipandikizwa kupitia lile bomba la sindano. Mama alikuwa ni mtu wa dini, maana sasa alikuwa ashazunguka amechoka. Nikamwambia cha kwanza, kubaliana na Yesu, pokea Yesu katika maisha yako, kubali Yesu, uponyaji wa binti yako uko kwako, maana wewe ndiye uliyeshuhudia tukio. Mama akasema si muombee tu binti yangu, maana yeye ndo ana shida. Akasema Yesu ana shida na wewe, ukiokoka wewe shida kwa binti yako inaondoka. Mama akaleta ugumugumu. Nikamwambia siombi kwa kukuridhisha kwamba nimekuombea, maana utamtukana Yesu wangu bure kwamba mbona niliombewa na mtumishi, mbona hajapona. Nikamwambia siombi kwa kukuridhisha, nenda kakae, tulia, ukiamua kuja kumpokea Yesu na kuombea. Akaondoka. Sio alienda kumwambia mume wake asubuhi saa 12 gari imetinga pale mlangoni, ilikuwa kwenye semina. Baba anasema, mchungaji, cha kwanza tumekuja kuokoka. Kama ni shida kuokoka, mimi nimekuja kuokoka. Haleluya. Haijalishi dini, haiwezekani binti yangu afe eti nimekataa kuokoka. Mimi nimekuja kuokoka. Haleluya. Na mama naye ameungana. Nikawaombea pale pale, mama akalipuka pepo, sio binti. Pepo wale akasema yeye alituona. Alituona. Na kilichopelekea nini? Binti alikuwa anasoma boarding, alikuwa na akili, kila mtihani yeye ni wa kwanza. Sasa kuna binti mwingine mle ni mtoto wa mchawi, akaenda kushtaki kwa mama yake kwamba anapitwa na yule binti. Ndipo yule mama akajigeuza akaja usiku. Na wengi mmeota ndoto za matatizo ila hamkuchukua hatua, na baada ya muda matokeo mliyaona kabisa. Uko Mpango unaopangwa na jeshi. Nchi kama hii haiwezi kuvamiwa bila mpango kamili. Lazima mpango utengenezwe, wapeleleze wajue mna silaha kiasi gani, mna jeshi kiasi gani, mna nguvu kiasi gani, na mna mbinu kiasi gani. Wakishajua mbinu zenu zote, wao wanakuja na mbinu zilizo juu zaidi.
Amen.
Ndivyo kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Kabla hawajaleta uharibifu, wanaangalia kiroho chako ni kipi, umesimama sawasawa na Yesu ama leo uko huku, leo uko kanisani, kesho uko kwa waganga. Ndio wanakushughulikia vizuri. Chungu moyoni ninapotazama vijana wa kama hao, namuona katika hali hii. Fikiria ungelikuwa wewe kama kijana huyu katika hali hiyo. Fikiria, umia moyoni, na aliyefanya ni mwanadamu, kwa roho ya udanganyifu, kwa pepo aliyetengenezwa. Inanipa uchungu. Mikaya akamwambia, ukirudi kabisa Bwana kusema na mimi, ukirudi kabisa. Na leo hii mtu anayeteseka, mtu anayeteseka, sogea mahali hapa, tia moyo, iweni majasiri katika madhabahu zenu. Kwanza nani atakuona? Mamangu mzazi hakuangalia watu watasema nini. Madaktari wamemwambia binti yako amekwisha kufa, kazike. Msiba ulikuwa ni wa kwake, maumivu yalikuwa ni ya kwake. Wengine mnaishia kubeba mimba na mimba zinatoka. Wapo wanatoa kafara. Imba wimbo huo. Haijalishi wamepeleka kwenye miti mikubwa, haijalishi wamepeleka kwenye majumba yao. Wengine wako wamefungwa kwenye majumba ya watu, wanatumikishwa kwenye majumba ya watu, wengine wanatumikishwa kwenye biashara za watu, ili hali maisha yao yanabaki kwenye mateso. Wengine wako wanatumikishwa kwenye nguvu za giza, wako wamemilikiwa, watu wanatajirika kwa ajili ya maisha yao. Sikiliza jioni ya leo, yeye Mungu wa Mikaya yuko mahali hapa. Yeye Mungu wa Mikaya yuko mahali hapa. Aliyesikia neno la Mikaya yuko mahali hapa. Yeye aliyemwambia mfalme Ahabu ya kwamba atarudi yuko mahali hapa. Anahitaji kuondoa mateso uliyonayo, anahitaji kuondoa taabu uliyonayo, anahitaji kupigana hiyo vita uliyonayo, anahitaji kupigana hiyo vita iliyoinuka juu yako, anahitaji kutangua hiyo madhabahu ambayo imekumiliki maisha yako. Rudi rohoni, tafakari, ni shida gani inakutesa? Ni tabu gani inakutesa? Ni vifungo gani vinakutesa? Ni namna gani wamekufuatilia? Mahali hapa kwenye viwanja hivi, kwenye viwanja hivi, Bwana Mungu uko mpango wa roho chafu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza uliopanga uliosimama.
Vita yao, hiyo vita yao, hiyo vita yao. Simama mwenyewe, simama mwenyewe katika hilo tumbo uliyefunga, uliyeshika tumbo, uliyeshika tumbo kwa huo ugonjwa, kwa huo ugonjwa, haraka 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 haraka. Wewe pepo wa mauti, pepo wa mauti, roho mchafu, roho wa giza, roho uchawi, roho wa mitego, uliyetegwa, sai sai sai, uliyeshika kifua, uliyeshika kifua, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naomba na wenyeji tuongezeke, tuweke mikono juu ya watu. Wenyeji, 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 wenyeji wa mahali hapa, wana praise wote, wana praise wote. Nyinyi wahudumu, weka mikono, weka mikono, weka mikono. Ni saa ya kuondoa maonevu, ni saa ya kufukuza hao pepo katika ulimwengu wa roho waliotengenezwa kwa njia ya ndoto. Fukuza, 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 fukuza huo uchawi, fukuza hiyo nguvu, fukuza hiyo mamlaka, fukuza, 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 fukuza hiyo vita. Bwana anapigana mwenyewe, Yesu anapigana mwenyewe. Hao pepo, hao pepo wa makaburini, pepo wa makaburini, pepo wa makaburini, mliotolewa makaburini, mnamjia mizimu hiyo, mizimu. Kuna mwanamke mjamzito nimemwona hapa, namwomba asogee mahali hapa. Yule mwanamke mjamzito, kuna roho inamsubiri ya mauti kujifungua kwake. Sijajua yuko wapi. Hata kama ameondoka, naomba mfuateni. Kuna roho mbaya inamsubiri ya mauti, yeye na mtoto wake aliyeko tumboni. Yesu yuko kazini, yuko kazini kushughulika, yuko kazini kushughulika. Makaburini, uliyeficha nafsi yake makaburini, uliyeficha nafsi yake makaburini, na kufuata hapo makaburini, na kufuata hapo makaburini, na kufuata hapo makaburini. Roho ya stroke uliyetoka makaburini, vijana kamata, kamata roho ya makaburini hiyo, roho iliyotumwa kutoka makaburini, imetumwa kutoka makaburini, roho ya stroke kutoka makaburini, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Uliyebaki shika mahali ambapo panauma, taja, taja hilo tatizo, taja huo ugonjwa, taja huo ugonjwa. Ama nyumbani, jeshi la malaika wako kutoka mbinguni likamzingire usiku na mchana. Na kushukuru Bwana wa majeshi kwa ajili ya watu hao wanapokwenda majumbani, nguzo yako ya moto iliyosimama ya wana wa Israeli ikiwatangulia, naomba Bwana iwatangulie.
Hatuwezi eleza ukuu wako uliotenda kwetu.